Food Stuff iliyopo Amani Zanzibar ni wauzaji wa kuku wazuri wa Kiswahili kutoka nchini Uturuki. Vile vile wanauza mapaja, firigisi, vipapatiro na mafuta safi ya kupikia aina ya White Pie yanayopatikana kwa ujazo wa lita 5. Vyote hivyo vinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Monat Food Stuff tunakwambia unaponunua bidhaa zetu tunakuhakikishia usafiri wa bidhaa yako popote ulipo bila ya malipo yoyote. Tunapatikana Amani mkabala na Amani Stadium Zanzibar. Wasiliana nasi kwa simu namba 0777 73 29 87 na 024 22 32 096 au barua pepe monatfoodcolimited@gmail.com. Wahi sasa Monat Food Stuff ujipatie kuku bora na wenye ladha nzuri na tamu ya kupendeza.
Kusoma ndiyo msingi wa kila kitu. Kusoma ndiyo muhimili mzima wa muumini. Bila ya kusoma, uumini wako utakuwa una mushkil ndani yake.
Mama Zainabu amesema hayo leo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an yaliyoandaliwa na Madrasatu Sabrul Imani ya Mtoni Kidatu, wilaya Magharibi A Unguja, na kuzishirikisha madrasa sita. Amesema mafanikio ya watoto hao yatapatikana kwa wazazi kushirikiana vyema na walimu katika kufikia mustakabali wa maisha yao, pamoja na kuwakumbusha wazazi kujikita katika kuwapatia watoto wao elimu ikiwemo ya duniani na akhera.
Wazee tunawamaliza nguvu walimu wetu kwa kukosa kuwapa mashirikiano, kitu ambacho tunawavunja moyo. Lengo kuu ni kuwasomesha watoto hawa wakahitimu, wakahifadhi, na hili litawasaidia katika mustakabali mzima wa maisha yao. Lakini kinachosikitisha, tumebezi sana katika elimu ya dunia kuliko elimu ya akhera. Watoto wanapoingia katika kipindi cha kufanya mitihani, elimu ya akhera tunaisahau. Ni mwendo wa tuition kwenda mbele. Tunakosa kuwaekea muda sahihi wa kuweza kumaintain yote yanayowakabili.
Naye mlezi wa madrasa hiyo Dr. Abubakar Makame Hafidh amesema uwepo wa mafunzo na vikao vya kiimani kutasaidia kupata nguvu kazi bora katika taifa.
Jambo hili au hizi madrasa hizi zina lengo la kuwajenga vijana hawa ili kuwa watoto wema, ili kuwa raia wema baadaye, na hatimaye waweze kuja kuitumikia nchi yao kwa imani, kwa uchungu kabisa, kuepuka vitendo vyote ambavyo kuwa vingeweza kuharibu amani, vikaweza kuharibu uchumi, kwa sababu mtoto anapofunzika katika maadili mazuri, maanake hatakuwa mwizi hata akiwa katika dhamana maalum.
Akisoma risala madrasa hiyo yenye wanafunzi takriban 250, mwanafunzi Salama Bakari Ali amesema moja ya malengo ya madrasa hiyo ni kuzalisha viongozi bora katika jamii, sambamba na kueleza changamoto zao.
Kukosa tanki kubwa na mnara kwa kuwasaidia waumini kupata maji. Kukosa kuwasaidia watoto zawadi kila wakati wa mashindano. Kukosa ufadhili wa kuwasaidia mayatima katika madrasa yetu. Kutokukamilisha matengenezo katika madrasa yetu kama vile mazulia, palasta ya nje na rangi katika madrasa yetu.